Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa media pendwa kabisa Tanzania. Leo tunaye mmoja kati ya msanii mpya wa mziki wa Bongo Flava ambaye anakuja kwa nguvu kubwa sana. Eh bwana, inakuwaje mzee?
Bwana, mambo poa kabisa.
Kama kawaida.
Alhamdulillah, tumshukuru Mungu.
Wana wa Tanzania kwanza wanapenda wafahamu tunazungumza na nani hapa.
Kwa majina naitwa Platform, ni msanii upcoming Bongo Flava. Yeah, na tayari kuna nyimbo zangu mbili zinafanya vizuri, Chuki na Naogopa pia.
Yeah. Platform ni upcoming artist kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kitu gani ambacho umetarget mradi kuonyesha utofauti na mziki ambao wanafanya wanamziki wengine?
Cha kwanza namshukuru Mungu, nimeweza kujitengenezea platform yangu ya aina yangu ambayo nakuja nayo na naamini kwa miaka hata 5 au 10 ya mbele pengine nikawa inspired kwa vijana wengine ambao wanafanya music. Kwa kitu ambacho nimekuja nacho mimi naamini kitakuwa cha utofauti na artist wengine. Kwa ya target yangu ni kubwa pia.
Wanasema kwamba wanamziki wengi sasa hivi wa mziki wa Bongo Flava ambao wanakuja na kuwa kama stili zao za mziki ambazo zinafanana sana. Wengi wao wakiwa kama wanafuatana njia zile zile. Yaani ukisikia anavyoimba Jay Melody, anavyoimba mtu kama Marioo, anavyoimba wasanii hao ambao wametoka miaka hivi karibuni, kama stili zao zinafanana. Kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii mradi kuja tofauti na wasanii hao ambao wanazungumzwa hivyo?
Cha kwanza unajua si ndio new generation. Umeona eh? Na mziki ambao tunakuja nao sasa hivi ni mziki wa tofauti ambao wakubwa zetu hawajaufanya. Wakubwa zetu waliotutangulia kuna mziki ambao walikuja nao ambao ndo wanaendelea nao, na sisi new generation kuna mziki wetu ambao tunakuja nao. Kwa hiyo watu pia wanapaswa kuzingatia hilo, lakini siwezi nikasema kwamba kila mtu ambaye anatoka anafanana na mtu fulani, no. Kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana unique yake ambayo inaweza ikamtambulisha kwa jamii. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna utofauti mkubwa. Kwa mfano kama mimi Platform au Jay Melody, kuna utofauti mkubwa sana. Yeah.
Yeah. Hii tu yako wewe na Marioo ikoje? Nasema kama kuna kitu hapa ambacho uliwahi kukifanya kwa Marioo.
Hakuna kitu ambacho nishawahi kufanya.
Hujawahi kumwandikia ngoma Marioo?
Na sijawahi.
Na hujawahi kupata nani labda nyimbo yako kuchukuliwa na Marioo?
Na sijawahi. Haijawahi kutokea kitu. Na kazi ambazo nimeandika mimi ni Winnie ambaye nimemwandikia Mandingo, ndio wimbo ambao nimemwandikia ambao ndio umetoka pia.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Game ya muziki wa Bongo Flava inaonekana sasa hivi ni muziki ambao una changamoto kubwa sana sasa kwa upcoming artist ambao wanakuja kuiteka tasnia. Inasemekana kama kuna vitu ambavyo vinaitwa kama fitna, kwa watu fulani ambao wanabania wasanii fulani mradi wasiweze kupata nafasi ya kufikisha malengo yao. Hii kwa upande wako unaiangalia vipi mradi kuhakikisha unasimama na kufikisha na kufika malengo yako?
Kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mimi mpaka hapa nilipofika kiukweli support kubwa sana ya watu ambao wamenizunguka na wengine ambao siwafahamu pia wameweza kunipokea kwa ukubwa na sijaona penye kubaniwa. Wamenipokea kwa udogo wangu na wakanionyesha kwa watu, wakaniaminisha. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna watu wanabaniwa. Yes, naamini tu kazi nzuri ndio inakufanya uende, na kazi nzuri mtu yote akisikiliza lazima mwenyewe aipende. Kwa kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Yeah.
Mwanamuziki kama Ibraah na Zuchu na wanamuziki ambao wametoka hivi karibuni, lakini sasa hivi wanaonekana kupata mashabiki wengi sana. Wewe unahisi kwamba kuwa kwenye management kubwa ndio kitu ambacho kinaweza kufanya ukapata nafasi ya kufanikiwa kwa haraka zaidi?
Ya, unaweza ukawa kwenye management kubwa pia, alafu kama hawana mipango na wewe, hawana mipango ya kazi, unaweza usiwe na ukubwa huo. Lakini naamini ukubwa wa management unabebwa na ukubwa wa mipango. Yes, kwa hiyo management zao zina mipango na wao, yani zina mipango mikubwa sana na wasanii wao. Kwa hiyo naamini kwamba hata mimi nilipo hapa, management yangu pia inapambana sana mpaka hapa nilipofika. Yeah.
Labda ukipata nafasi, labda umechaguliwa katika management kubwa sana za mziki Bongo Tanzania, nazungumzia King Music, Konde Gang na Wasafi, sehemu gani ambayo unahisi kabisa utaenda kutimiza malengo yako ya pale ambapo unataka kufika?
Kwanza zote ni management na mimi naangalia mipango ya kazi, malengo yangu na malengo yao pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navizingatia sana. Kwa hiyo zote ni management. Popote nitakapoona hapa kuna malengo sahihi ya mimi kunifikisha sehemu, ya nitakuwa hapo.
Lakini kwa sasa nipo chini ya Dreamcash na wananihandle vizuri, kila kitu kipo sawa, wanapambana sana na mimi.
Wanamuziki wengi tunapowahoji wanapotoaga nyimbo zao za kwanza zinaonekana zinakuwa kali sana. Nyimbo zao za mwanzo zinakuwa kali sana na wanakuwa na mipango mikubwa sana ya kuweza kufika mbali sana. Lakini baada ya muda mchache inaonekana kama wanaishiwa nguvu ya kuweza kusonga mbele. Mfano mdogo Marioo, nani, Jay Melody. Jay Melody alivyotoka alikuwa ni msanii ambaye alikuwa watu wakimuishi kwamba atafika mbali sana. Lakini sasa hivi tunamuona kama amepoa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unahisi kitu gani ambacho kinasababisha inakuwa hivi?
Siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu sifahamu mipango yake. Pengine anataka kutoa album au anataka kuja na kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani kukaa kwake kimya sio kwamba ni mpumbavu au ni nini, ameshindwa music no. Pengine anajipanga aje na kitu kikubwa zaidi kuliko kile alichokitoa mwanzo. Kwa hiyo naamini kwamba ni kujipanga na sio kwamba eti amepotea au vipi, no. Yes.
Ama wanalewa ustaa mapema?
No, kwa mimi siamini hicho kitu kwa sababu bro, ukikumbuka ulipotoka na ulipo, kwa hiyo ukizembea utarudi kule. Kwa hiyo naamini huwezi ukalewa ustaa hata kidogo. Yeah.
Ngoma yako ambayo umetoa hii karibuni inaitwaje?
Inaitwa Naogopa.
Naogopa.
Yeah.
Nyimbo ambayo umemwimbia mtoto mzuri ama uko unalia fulani?
Yes, ni nyimbo ambayo nimezungumzia mimi nipo katika hali fulani hivi ya kimaskini na nikaja kutokea, ikatokea nimependwa na mtoto wa kishua. Kwa hiyo namwambia endapo siku ukija ukanibwaga itakuwa noma sana. Kwa hiyo naogopa sana hicho kitu kisije kikatokea yani.
Bwana.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni story?
Sio kweli. Ni story tu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa na feel na vibe zangu studio wakati huo. Yeah, nikafanya hicho kitu.
Na mpaka sasa hivi ambavyo ulivyoitoa mapokezi yake unaonaje?
Alhamdulillah imenisogeza pakubwa sana. Yeah.
Unahisi kabisa tunaenda kuiteka sasa ile new generation kama ambavyo ulikuwa ukisema kama tunaenda kukaa pale ama vipi?
Naweza nikasema kwamba kazi ndio itaongea. Yes. Niwaachie tu wanajamii wachague wao mbichi na mbivu, lakini inshallah nikitoa hiyo kazi yangu wenyewe wataona.
Na producer ni nani?
Ni Aaron M.
Na director ambaye amefanya kwenye video?
Director ni brother Adam Juma.
Adam Juma.
Yeah.
Umefanya kwenye brand kubwa hivi mzee?
Bro Adam Juma pia ni mtu ambaye ananisupport kunifanyia video, na Aaron ni mtu ambaye pia ananisupport kwenye audio. Kwa hiyo ni watu ambao niko na chemistry nao. Yeah.
Kwa hiyo ni wana.
No, sio wana, ni watu ambao nafanya nao kazi yani. Yes, kibiashara zaidi.
Na management tunayo.
Management ndo Dreamcash yenyewe. Yeah.
Kwa tunataka kuhakikisha kwamba mwaka 2020 tutaumaliza vizuri sana.
Inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutamaliza salama.
Bwana, mimi nataka uambie watu ambao wanakufuatilia sasa hivi, unaweza kuambiaje neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho kwamba wakae karibu na YouTube channel yangu pale na Instagram yangu pale, wanaweza wakanifollow pia ni platform_tz na YouTube ni platform_tz pia. Kwa hiyo wanaweza wakasubscribe pale kwenye YouTube channel yangu na wakakaa tayari kwa muziki mzuri.
Kwa nini platform?
Platform kwa sababu tayari naweza nikasema kwamba ni kipindi nipo kwenye hustling, nilikuwa najitengeneza. Nilikuwa naitengeneza hii platform ambayo nimekuja nayo sasa hivi. Kwamba hii platform niliyokuja nayo sasa hivi, basi baada ya miaka 10 au 5 pengine ikawa inspired kwa watu wengine ambao wanakuja nyuma.
Kwa hiyo platform kwenye platform, au sio?
Yeah.
Watoto wazuri leo tunaingiza kwenye platform, au sio?
Yeah, humo humo.
Asante sana mfuatiliaji wa channel yako ya Kijanja in Town. Tulikuwa na moja kati ya kichwa kipya kwenye mziki wa Bongo Flava, Platform. Sasa unaweza ukapita kwenye Insta yake ukaenda kumfollow kama Platform, lakini pia ukapita kwenye account yake ya YouTube kama Platform pia, mradi uweze kusikiza ngoma zake na kutazama video zake, uweze kuona kile kitu ambacho yuko nacho. Labda kwa hapa karibu tunaweza kuona akashindanishwa na wanamuziki wakubwa Tanzania kama wakina Harmonize, wakina Ali Kiba, wakina Platnumz Simba. Labda tuone inaweza ikatokea kitu hicho kwa mwanamuziki huyu ambaye ni mmoja kati ya mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kitu changu ni kwamba endelea kukaa ndani hapa hapa katika channel yako ya Kijanja in Town, subscribe, lakini ulitisha zaidi unaweza ukaweka alama ya
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania kwenye mambo yetu yani. Yeah.